Naam, barabara kabisa, ikiwa na wasaa mwingine tena tunakutana kupitia Talent Online TV. Asante wewe ambaye umesubscribe bwana. Nishakwambia wiki hii tuko Msimbazi sana kutokana na kwamba wanatambulisha kila baada ya siku, na leo kupitia kwenye Instagram account yao waliweza kuposti moja kati ya video ambayo tutaenda kuiona hapo, lakini pia tunaungana na ripota moja kwa moja atuambie ni kitu gani ambacho kimeendelea. Kwa hiyo mimi ni sio mwongeaji sana. Ripota, hebu tuambie leo tarehe 18 mwezi huu wa nane, ni wa nane naweza nikasema hivyo au sio? Leo Simba wamekuja na kitu gani? Hebu ripota tuambie. Bwana, leo Agasti 18 kupitia kwenye page ya Instagram ya Simba Sport Club waliweza kuachia video ambayo ina display hapo juu na wakaweza kuandika hivi: kanda ya Ziwa tunakuja, wakaweza kuachia emoji fulani ya Simba, lakini wakasema hivi: saa 9 kamili alasiri tunaliamsha #nguvu moja. Of course baada ya kufika saa 9 kamili kupitia kwenye page yao hiyo hiyo ya Simba Sport Club TZ ama Simba Sport Club Tanzania, wakaweza kumtambulisha rasmi mchezaji ambaye anajulikana kwa jina la Jimmyson Steven Mwanuke, na wakaandika maneno haya, anasema ni mchezaji mwenye sifa zote za kuwa winga, kijana mdogo na mwenye shauku ya kufika mbali. Jimmyson Steven Mwanuke mwenye umri wa miaka 18 atakuwa sehemu ya kikosi chetu msimu ujao. Karibu sana official Jimmyson Steven, namba 14, #nguvu moja. Kama ilivyo kawaida nikapitia baadhi ya comment kupitia kwenye page hiyo za mashabiki kwamba vipi wamempokeaje Jimmy. Basi nikianza wa kwanza, huyu anajiita Shaban, anasema tusipologwa ligi ijayo sijui. Karibu Msimbazi, mtaalamu wa kabumbu. Lakini mwingine anajiita Chambo Sita anasema tumepigwa, hakuna mchezaji hapo. Huyu anajiita mtaalam Shekidele anasema katoka klabu gani huyu? Ni swali ambalo pia aliuliza. Lakini mwingine akajiachia tu vimoji fulani vya moto pale kumaanisha kwamba ni hatari. Lakini mwingine akasema Hassan, anajiita Hassan, anasema Yanga ndo timu bana, cheni kuposti magarasa namna hiyo. Lakini mwingine anajiita MK14 Joseph anasema mnasajili kuharibu kiwango ama vipi? Lakini mwingine naye huyu anasema anajiita Ezekiel, ni Ezekiel Kamwaga, anasema listi bado watatu kamilisha usajili wetu na listi nzima nimeposti kwenye peji yangu. Ni Ezekiel Kamwaga huyo, ofisa habari wa Simba Sport Club. Lakini mwingine huyu anasema anajiita Robi, anasema nguvu moja. Cavion anasema nguvu moja. Aha. Haya, huyu naye anajiita Official Set 1 anasema kama hauna anasema kama haujaamini kwamba huyu ni mchezaji mzuri basi subiri muda ufike. Bwana, comment ni nyingi. Mwingine anajiita Mtakatifu JR anasema karibu sana. Karibu kijana. Huyu mwingine anasema comment ni nyingi of course, na siwezi nikasoma zote, lakini comment ni nyingi by the way. Hizo tu ni zile ambazo watu wamecomment baada ya kutambulishwa Jimmyson huyo ambaye sasa hivi atakuja kukiwasha pale Msimbazi. Bwana, niseme kufikia hapo mimi sina la ziada. Naomba nirudishe mic hii studio ili tuweze kuendelea zaidi. Kwako studio. Na mimi niseme sina la ziada. Naam, asante ripota kutoka mitaa ya Msimbazi. Bwana, tumeambiwa kwamba Jimmyson ameweza kutambulishwa na ni kijana ambaye ni mdogo. Naweza nikasema kwenye usajili ambao umefanyika Msimbazi msimu huu, aisee, huyu ndo kijana ambaye ni mdogo, japo wengi walisema Simba kwa msimu ambao umepita 2010 na 2020 21 kwamba Miquissone ndo alikuwa kijana mdogo. Basi kwa msimu huu 2021 22 na imani kwamba Jimmyson ndiye atakayekuwa mchezaji mdogo kusajiliwa kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club. Nisio na mengi ya kuongea, basi niseme kwa wasaa mwingine tukutane, ila kumbuka Instagram, Facebook na YouTube ni jina moja tu ambalo ni Talent Online TV. Tukutane tena kwa wasaa mwingine, bye bye.